Asilimia zaidi ya 75.
Mlifanikiwa. Na ukiangalia mfano kama game ya jana mpaka mnaenda kupata alama ile moja kimchezo uwanjani, unadhani mlifanikiwa wapi? Mlikuwa bora wapi mkaweza kuondoka na ile sare ya ugenini?
Kwa jana unaweza kusema maeneo yote tulikuwa bora zaidi, lakini binafsi ni unaweza kusema beki imeruhusu goli. Che Malone matatizo yake ambayo anafanya kila siku, na hii nahisi inatokana na kujiamini kupita kiasi. Anakuwa yani anahisi yani kama anasahau kama ule mchezo wa mpira, anafanya makosa yale mara kwa mara, na kwa aina ya timu ambayo anacheza na kwa aina ya mashabiki ambao tupo Tanzania, anatakiwa ajiangalie sana, kwa sababu mashabiki wengi wa Tanzania kwanza tunanongwa, sio wavumilivu.
Hivi ile ni confidence au kiwango? Maana imekuwa ni mfululizo. Che Malone amekuwa na makosa ya mtindo ule.
Kama una relax ni kujiamini, kwa sababu amegeuka kwao, anapiga pasi afu pasi inakuwa yani kama ya kuzani kwamba maeneo haya sasa hivi atakuwepo hapa, Kamara atakuwa hapa, anadhani alafu anapiga ndogo, kuna striker anaiwini anafunga. Kwa hiyo mimi naamini ni kujiamini kupitiliza. Nilikuwa naangalia mpira jana na Sambovu, nazo nasemaga ukweli, na Bimeja anasema Che Malone pale kama kipa angekuwa labda alisalimu asingerudisha ule mpira vile, kwa sababu ana uhakika sio aina ya uchezaji wake vile.
Na Bimeja kama
Niliungana naye, naamini alikuwa Che Malone alipogeuka tu akajua hapa katan tu bila kuangalia akajua Kamara atakuwa hapa, kwa sababu ni aina ya kipa ambaye anacheza mpira wa kisasa. Kwa hiyo kapiga pasi, kipa yuko pale, yuko mbali, na ile pasi bado ni fupi sana. Yaani ile ya kujiamini tumefungwa. Kwa hiyo moja eneo lililotuangusha ni hilo hilo la Che Malone. Lakini kila mtu ambaye unaona sasa hivi pale amecheza vizuri, tumepata nafasi, tumetengeneza nafasi, tumepata tulichokipata. Na kwa namna nyingine watu wengi walikuwa wanabashiri hivyo, ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa sababu ilikuwa inaaminika hata tungefungwa jana bado kulikuwa na mechi ya kwa Mkapa.
Simba inashinda michezo miwili hii ugenini.
Ndio.
Kutoka kumpiga CS Sfaxien na kuja unashinda mbele ya FC Bravos, lakini sare.
Tumepata matokeo.
Wamepata matokeo sare. Kuna kauli moja ambayo jana pia niliiona sehemu inasema magoli yanayofunga Simba ni wanasema ni magoli ambayo yanatokea kusikojulikana. Kwamba unaona TTT imekaa. Kwa sababu wakati mechi inaendelea, moja kati ya mjadala uliokuwa unaendelea ilikuwa ni Ateba. Watu hawamuoni, watu bana Ateba vipi? Watu Janchaza wa mbona kama wamepotea mchezo. Inaonekana Simba inashinda, inapata matokeo, inasonga mbele, lakini football haimwagwi.
Kitu muhimu kwanza, Simba tumekubaliana tunatengeneza timu yetu. Tuko kwenye msimu wetu wa kwanza kutengeneza timu.
Kwa hiyo hamna uchambuzi.
Haya mengine ambayo yanatokea inaonekana inawezekana wakati tunatengeneza timu tunaweza kufanya mengine.
Kufanya mengine.
Lakini kubwa zaidi michuano ile inachezwa kwa namna ambavyo inahitaji matokeo zaidi kuliko hivyo vingine. Kwa sababu tunacheza klabu bingwa, ukifungwa kuna mtu anakupita alama, alafu inakuwa mwisho wa group stage hauwezi tena kwenda. Kwa hiyo unatakiwa wakati huo unatengeneza timu, shinda au zuia ili uweze kuqualify kule ambapo unapokwenda.
Wewe unakubali kwamba amchezi football ya kuvutia?
Ya, tunaweza tunasema tukakubali hivyo. Kuna mechi tunavyoziendea hatuchezi hivyo. Na zipo mechi tunacheza hivyo.
Mchungaji, mbona wabinua mdomo mchungaji?
Yani narudia tena kwamba mwalimu aliyesomea Liverpool, Fadlu wa Simba Sports Club, ni mfumo wa kaka anaotumia ambao unampa matokeo. Wachambuzi wanapata wakati mgumu kwa sababu kitu ambacho wanakitaka kuweza kumsoma yule mwalimu wanashindwa.
Aswala sio la wachambuzi. Mulka mwenyewe hapa anazungumza.
Mwalimu wa Simba, unasema mwalimu wa Simba Sports Club, mfumo ambao anautumia unampa matokeo, full stop.
Sio mahitaji ya wachambuzi. Hatujakataa, lakini Simba ni lunyasi.
Sisi unakwambia sisi wana Simba.
Ndio tunarudi kwenye hoja ya msingi, tunatengeneza timu
Tunatengeneza timu.
Sisi wana Simba. Umeona, sisi wana Simba. Sisi wana Simba mpaka mida hii tunaenda kama tuendi, tunashinda kama tushindi. Ndio hilo linalosumbua watu. Watu wanataka mpira uone mzuri. Ucheze mpira mzuri afu ufungwe itakusaidia nini? Sisi tunachotakiwa matokeo.
Kikubwa matokeo.
Na mashindano haya kombe la shirikisho, mashindano ya shirikisho siku zote na klabu bingwa yanahitaji matokeo, haihitaji kucheza vizuri.
na hasa kwenye klabu bingwa.
Ucheze vizuri alafu ufungwe itakusaidia nini? Kinachotakiwa, je, timu imefuzu, timu imefanya vizuri? Ndio kitu kinachotakiwa.
Okay, Mulka, anachoongea mchungaji nao nacho. Kwa hiyo ikitokea mkafika robo finali mkatolewa, maana yake tutarudi na tunajenga timu.
Sio tutarudi, kwanza tutakuwa tumefeli malengo yetu kwa sababu tuna malengo yetu.
Sasa tunajenga timu.
Tena Kasuga, kwa mfumo huu
Ukiwa unajenga timu haikuzuii kutimiza malengo yako.
Kasuga, kwa mfumo huu wao mwalimu anatumia tena ule mtoano ndio mzuri zaidi. Kwa sababu si kitu kinahitaji matokeo. Kwa mfumo huu mwalimu anaenda nao, nusu finali tunaiona na finali tunaiona.